Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia neno la Mungu kama nilivyosoma. Mungu mara zote anampenda mwanadamu, anampenda mwanadamu, anataka mwanadamu atubu dhambi zake amwendee yeye. Ndio maana Mungu baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi pale katika bustani ya Edeni, alitengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu, akaua mnyama, akamvisha ngozi, kwamba Mungu ni Mungu wa upatanisho. Mara zote Mungu hataki akosane na mwanadamu, ila mwanadamu ni mtu wa kukosana na Mungu. Anawaza mara zote kwa habari ya kukosana na Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu anasamehe dhambi. Mungu anasamehe dhambi, lakini Mungu atawahukumu waovu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mpango wa Mungu ni kuhakikisha kwamba anapatana na mwanadamu kama anapatana na mwanadamu siku zote, lakini mwanadamu yeye amekuwa ni mtu wa kujitenga na uso wa Mungu. Ndio maana tulivyosoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutii, nami nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Wewe umeitwa kwa jina la nani? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Wewe mbona umeitwa kwa jina lingine? Umeitwa kwa jina la mlevi, umeitwa kwa jina la kahaba, umeitwa kwa jina la nani? Muulize mwenzako, wewe umeitwa kwa jina la nani? Mbona hujaitwa kwa jina la Mungu? Mbona unaitwa kwa jina la malaya? Hilo jina amekupa Mungu? Hilo jina unaloitwa kwamba wewe ni mzinzi, ni mlevi wa kupindukia, haujaitwa na Mungu. Na anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutii, atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi. Imekuwa inafadhaika, magonjwa mbalimbali yanapiga nchi, ni kwa sababu kuna watu ambao wameitwa majina mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo hapa, ameleta wokovu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe ambaye umeitwa kwa jina hilo ambalo hilo jina umepewa na shetani, hilo jina hakukupa Mungu, ni shetani amebuni, amekupa jina hilo. Itwa kwa jina la Mungu. Ni wito wa Mungu jioni ya leo, anataka urejee, urejee kwake, uache matendo maovu unayoyatenda. Huo ulevi utaendelea nao mpaka lini? Mungu amekuita kwa jina la mlevi, amekuita kwa jina la mchawi, amekuita kwa jina la Wamwelu, au amekuita kwa jina gani? Bwana amekuita kwa jina zuri, wewe unang'ang'ania hilo jina. Hilo jina hakukupa Mungu. Mungu anatoa wito watu watubu jioni ya leo. Anatoa wito, ito kwa jina zuri la Yesu Kristo. Ita kwa jina zuri la Yesu Kristo. Itwa kwa jina la mtu aliyeokoka. Waliookoka kwa uzinzi ni kitu cha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wewe unakosa usingizi kwa sababu ya kumwaza yule mtu unafahamu mwenyewe uliyeongea naye juzi anakuzungusha, unakosa usingizi, unalala macho kwa sababu ya yule uliyemsemesha juzi, na sio muda mrefu unaenda kujitundika kamba, utajipiga kamba kwa sababu umeitwa kwa jina la mzinzi. Uzinzi ndio unaokutesa. Familia yako umeitenga, umeiacha familia yako, umehamia kwenye nyumba ndogo. Hilo jina hajakuita Mungu, amekuita shetani. Amekuita shetani kwa jina hilo. Leo hii ninakuita kwa jina la Yesu, okoka. Badilisha maisha yako. Badilisha mwelekeo wa maisha yako. Mwelekee Yesu. Mwelekee Yesu. Sisi tulishabadilisha, tulishaacha huo mwelekeo mwingine. Tulishaona kwa Yesu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Mungu ametupa maisha mazuri, ametupa kazi nzuri serikalini, lakini hivyo vyote hatujaona kwamba ni vitu vya kushikamana navyo, bali tumemwona Yesu ndiye mtu pekee wa kushikamana naye. Sasa wewe mbona umeshikamana na ulevi? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unaogopeka katika kamtaa haka kwamba wewe ni tishio kwa kuvunja nyumba za watu, unavunja nyumba, unabomoa makufuri. Mungu hajakuita kwa jina hilo, amekuita kwa jina lake. Alipokuumba pale, alipomuumba mwanadamu pale katika bustani ya Edeni, alimuumba kwa mfano wake. Watu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Sasa wewe, hiyo sura ulionayo ni sura inayoogopesha. Nikutangazie jioni ya leo kwamba hukumu inakuja, kama vile ilivyokuwa kipindi cha gharika, kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa wanakunywa, walikuwa wanakula, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, mpaka dakika ya mwisho Nuhu anaingia kwenye safina, watu walikuwa kwenye starehe. Ndivyo itakuwa kipindi tunachokiendea, ni kipindi kibaya, kipindi cha nyakati ngumu. Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo, kuna kipindi kibaya kinakuja kwa wale wote ambao watamkataa Yesu leo. Ukimkataa Yesu leo, jiandae kukutana na kipindi kigumu katika maisha yako. Kipindi cha miaka 7 kinakuja, ni kipindi cha mateso ambayo yupo mtu anaitwa mnyama atatawala katika dunia hii kwa muda wa miaka 7. Ndipo wanadamu watakapotangatanga huku na huku, utatafuta kifo, lakini kifo kitakukimbia. Utaiambia milima niangukie, milima haitaweza kuangukia. Salimisha maisha yako leo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo pale, kutakuwa na nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnyama atakapokuwa ametawala kwa muda wa miaka 3.5, akiwaaminisha watu kwamba yeye mnyama ni mtu sahihi, atawaaminisha watu huyu mnyama ni nabii wa uongo, ni mpinga Kristo, ni mtawala ambaye atakuwa ametumwa kutawala katika nyakati hizo. Atawastarehesha watu kwa muda wa miaka 3.5, nao watamwamini, watamuona ni mtu salama. Muda wa miaka 3.5 wanadamu watastarehe. Kumbe amewawekea mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuja miaka 3.5 mingine, mnyama yule atawageuka wale watu ambao walikuwa wamewaaminisha. Huyu mtawala mpinga Kristo na nabii wa uongo atapewa uwezo na shetani, ataanza kuwashurutisha hao watu. Itakuwa ni kipindi cha kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ufunuo tumesoma kutakuwa na moto kutoka mbinguni. Unatoka nyumbani kwako, miaka 3.5 ya hukumu ya Mungu. Mungu amekasirika, ulimkataa, ulikataa kumpokea yeye. Katika kipindi hiki Mungu amebadilisha mwelekeo. Unakwenda nyumbani kwako, mvua ya moto inanyesha kichwani. Jiandae kukutana na kipindi cha mvua ya moto. Mungu ataachilia mvua ya moto kwa wanadamu wote ambao wamemkataa. Itakuwa ni kipindi cha mateso. Umeona hapa tunahangaika na mvua hii ya kawaida. Sasa umetoka nyumbani kwako unaenda kwenye ulevi wako, unakutana na mvua ya moto inanyesha. Nywele zote zinayeyuka, mifupa inabadilika inakuwa kama kuni. Ni kipindi ambacho kinakuja wanadamu, ni kipindi cha kutisha ambacho unatakiwa umgeukie Yesu leo kabla akijaja kipindi hicho. Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, siku utakazosema mimi sina furaha katika hizo. Usisubiri nyakati mbaya zije ndipo fikirie kumgeukia Yesu. Nyakati mbaya zitakapokuja, hutakuwa na nafasi tena ya kumbadikia Yesu, kumgeukia Yesu. Kubali leo, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Mpokee Yesu abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Utaitwa mtakatifu badala ya kuitwa mlevi, utaitwa mtakatifu badala ya kuitwa mzinzi, utaitwa mtakatifu badala ya kuitwa mchawi, utaitwa mtakatifu badala ya kuitwa mwongo, utaitwa mtakatifu badala ya kuitwa shoga, utaitwa mtakatifu. Pokea utakatifu kwa jina la Yesu. Achana na hayo majina ambayo hujaitwa na Mungu. Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, kama watanyenyekea na kutii, nitasikia kutoka mbinguni. Umeitwa kwa majina mengine, ndio maana una sura hiyo, una sura hiyo. Siku hiyo tunaambiwa kwamba Mungu atatuma nzige. Ukifuatilia katika maandiko mengine mbali na Biblia, wanakuambia wale nzige watakuwa ni wakutisha, watapewa makali kama ya nge waumavyo, nge wanavyouma. Wale nzige wataambiwa kwamba wasizuru majani wala miti wala kitu kingine, lakini wamzuru mwanadamu. Mwanadamu ataumwa na hao nzige ambao watakuwa na sumu kama ya nge, kwa muda wa miezi 5 watateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba watu watatafuta kufa, lakini kufa hakutakuwepo. Utatangatanga, utaenda huku na huku, utatafuta kufa, kufa hakutakuwepo. Nzige wataendelea kukuuma kama nge, kama ile sumu ya nge inavyouma.
Kipindi hicho ni kipindi cha hatari. Yesu ametoa nafasi sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Mgeukie Yesu leo. Badilisha maisha yako leo. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Unateseka, unatishwa na wachawi kwa sababu Yesu hayupo ndani yako. Mbadilikie Yesu, mbadilikie Yesu. Badilika, badilika, nenda kwa Yesu ili wachawi wasikuteshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapo kale kachawi kaliko kutamkia vitisho juzi. Wewe unajua na unakajua hata jina lake. Hapo ulipo una wasiwasi kwamba sijui kama mwaka huu wiki itaisha, kwa sababu kapo kachawi kaliko kutamkia maneno ya kutisha. Lakini kwa Yesu, Yesu ndiye mchawi namba moja. Hakuna mchawi ambaye anazidi jina la Yesu. Yesu ni mchawi anayezidi wachawi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawatangazia wachawi jioni ya leo, badilikeni, acheni kuruka, acheni kuruka, acheni kuruka. Njoni kwa Yesu awape kazi ya kufanya. Acheni kutesa wanadamu wachawi. Wachawi mmekuwa mkisumbua wanadamu. Acheni, acheni, njoni kwa Yesu awape kazi. Awape kazi kama nilionayo mimi ya kuhubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi mmesababisha shughuli za watu haziendi vizuri. Biashara za watu, watu wanauza hawafanikiwi kwa sababu wewe mchawi unaruka kwenye vibanda vya watu usiku. Unaruka kwenye dagaa za watu usiku. Unaruka kwenye michele ya watu usiku. Anakuja mtu kuuza, hakuna anayeuliza siku hiyo. Au anapata wateja wawili watatu. Ni kazi ya mchawi. Mchawi ni mtu mbaya. Usimwache mchawi akaishi. Lakini leo hii Yesu anawaita wote wachawi, anasema dhambi zenu zitakuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama bendera. Mchawi njoo kwa Yesu, atakutakasa, atakusafisha. Inatangaza wachawi waje kwa Yesu, waache kutesa watu wachawi. Haleluya, haleluya. Inawatangazia hadharani, maanake injili ya Yesu hubiri uvunguni, hatuhubiri uvunguni. Hizo ni kazi za shetani, ni kazi za shetani za kumtesa mwanadamu. Mwanadamu aishi maisha ya taabu hapa duniani, kwa sababu wapo watu ambao wamejitenga wenyewe, wanajiita ni miungu watu, wanajiita ni miungu watu. Lakini yupo Yesu, mwanaume wa wanaume. Hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna mwanaume kama Yesu. Kila goti lipigwe, goti la mchawi lipigwe, goti la shetani lipigwe. Hakuna mchawi kama Yesu. Yesu ni mwanaume wa wanaume. Inawaita watu wa Usense, mumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ukitaka salama, muamini Yesu, utakuwa na amani. Unaendelea na shughuli zako, unafanya biashara haziendi. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida, kumbe kuna mtu anashinda kwa waganga, anaziombea hizo sadaka na ametolea matambiko kwamba biashara zako zisiende. Wewe umeridhika na hali ulionayo. Karagabao, kimbilia kwa Yesu akusalimishe. Ukikimbilia kwa Yesu itakuwa salama yako. Miaka ya wenye haki itaongezwa, lakini miaka ya waovu itapunguzwa. Ukiendelea kushikilia hiyo dhambi uliyo nayo, usipokubali kugeuka na kuja kwa Yesu, miaka ya waovu itapunguzwa, miaka ya wenye haki itaongezwa. Njoo kwa Yesu akuongezee miaka. Njoo kwa Yesu akuongezee miaka, akuwekee afya tele katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukumu inakuja. Mungu anabembeleza, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutii na kuutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi. Ila wewe kwa sababu hujaitwa kwa jina la Mungu, umeitwa kwa jina lingine. Na kuna tumiungu twingine umetutengeneza twingine nyumbani kwako, unasali unaabudu pale, weka Mungu fulani, naomba nisaidie. Uto tu Mungu, kwa jina la Yesu tunatubomoa leo hii. Kwa jina la Yesu tubomoke. Kwa jina la Yesu sambaratike. Kwa jina la Yesu tumiungu tote ambazo unaenda kutuabudia tunasambaratisha, tusifanye kazi. Inatamka ushindi, inatamka kuharibu miungu yote ya eneo la Usense, inaharibu miungu yote, inaharibu miungu yote kwa jina la Yesu. Na iharibu miungu yote, na iharibu miungu yote, na iharibu miungu yote. Natangaza ushindi wa Yesu, natangaza ushindi wa Yesu, natangaza ushindi wa Yesu. Haleluya, haleluya.
Salimisha maisha yako kwa Yesu.
Amina.
Irudi pale katika kitabu cha Mwanzo 6. Watu walikuwa wanashangaa shangaa kama unavyoshangaa shangaa leo wewe.
Amina.
Nuhu anatengeneza safina ili aingie awe salama. Anawabembeleza na watu kwamba jamani, hii safina inatengeneza haina upendeleo. Yoyote ambaye ataacha maovu yake aingie humu. Wanamzomea Nuhu. Kama leo hii unavyozomea walokole, unasema kwamba walokole hawana kazi ya kufanya. Ukiniangalia mimi hapa sina kazi ya kufanya mimi. Unasikia sasa? Ukiniona mimi hapa sina kazi ya kufanya. Kama walokole wamechanganyikiwa. Ukiniangalia mimi hapa nimechanganyikiwa. Haleluya. Badilisha mitazamo yako hasi hiyo. Wrong attitude ni mitazamo hasi. Mbadilikie Yesu, mgeukie Yesu, njoo kwa Yesu. Asalimisha ndoa yako. Ndoa yako inayumba. Mume wako ashikiki. Mume wako ana tunyumba tudogo kama tutatu, tunne. Wewe ndio bi mkubwa. Mawazo yanakusumbua. Unawaza na kuwazua. Watoto wamekuachia. Chakula unatafuta wewe mwenyewe. Yesu ni Bwana wa mabwana. Njoo kwa Yesu akuondoe katika shida hiyo. Njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Akuokoe. Abadilishe maisha yako. Akuondoe katika mateso. Yesu ni mwamba wa miamba. Haleluya. Haleluya. Na wewe mwanaume ambaye una tubili dogo tutatu wewe, jiandae kukutana na hicho kipindi ninachosema cha kunyeshewa na mvua ya moto na kuumwa na nzige kama manyigu, watakuuma miezi 5.
Amen.
Jiandae kipindi hicho.
Amen.
Jiandae. Achilia tubii mdogo tuwili, baki naye mmoja. Salimisha maisha yako kwa Yesu. Yesu anahitaji watu wenye afya na wazima waje wamtumikie. Haleluya. Haleluya. Utaendelea kuishi maisha hayo ya ukahaba mpaka lini? Mpaka lini? Umekuwa tishio hata kwa wake za watu. Tishio kwa wake za watu. Tishio.
Huko mbele.
Yaani wanaume wakiondoka majumbani wanasema Kalongonda, sijui leo kama Kalongonda hajapitia maeneo haya. Kalongonda akipitia maeneo haya ameshapita na wake zetu. Wewe Kalongonda unayepita na wake za watu, salimisha maisha yako Kalongonda. Njoo kwa Yesu. Mpokee Yesu. Mwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na ukimwi pia anakusubiria pembeni. Wakati wewe unapita na wake za watu, na ukimwi atapita na wewe. Atapita na wewe kwa sababu ukimwi hana huruma na yupo waziwazi. Ni neema jioni ya leo. Neema ya Mungu inaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kuukataa ubaya, lakini yatufundisha kutenda mema. Ni neema ya Mungu imefunuliwa jioni ya leo kwako. Ukimkataa leo Yesu, jiandae na hukumu iliyoko mbele yako. Yesu hatakuwa na huruma. Kipindi hicho Yesu hatakuwa na huruma. Bwana Yesu sasa hatakuwa na huruma. Ni wakati wako. Unatakiwa muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Salimisha maisha yako kwa Yesu. Kipindi cha Nuhu waliendelea kula, wanakunywa kama unavyokula wewe leo wewe na kunywa, unakula na kunywa kuku, unakula kuku mzima, unakunywa bia kreti mbili, lakini watoto wako wanashindia matembele na mchicha. Una hasara mwanaume, Mwaisese, una hasara. Mgeukie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako. Mwamini Yesu, una hasara. Ukifika kwenye baa unaagiza, unamwambia wape na hao, kwamba wakuone wewe ni tajiri, wakati familia yako inateseka. Mpe na hao, wape na hao. Matokeo yake unakuta 200,000 imekatika baa. Unaona ndio umwamba. Umwamba ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakuwa mwamba ndani ya Yesu, unakuwa mwamba, unatembea, huna madhara yote. Kwa maana hiyo umejitengenezea marafiki wengi sana walevi. Kwa mfumo huu umejitengenezea marafiki wengi sana walevi. Sasa njoo kwa Yesu ujitengenezee marafiki wazuri waliookoka, waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawatetemeshwi wala hawatishwi na jambo lolote. Salimisha maisha yako kwa Yesu, vinginevyo hukumu hiyo inakusubiri. Hukumu inakusubiri, inakusubiri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu watatafuta siku hiyo kufa, kifo kitazuiliwa, kitazuiliwa.
Kutakuwa na vita vya hapa na pale. Unaenda huku unashangaa mabomu yanapigwa. Leo hii tunashuhudia taifa la Israeli, mabomu yanapigwa, Israeli wanapiga nchi kadhaa, tunashangaa tukiangalia kwenye televisheni. Siku hiyo vita vitakuwepo dunia nzima. Utakuwa unakimbilia huku unashangaa bomu limepigwa, unaenda huku bomu linapigwa, unaenda huku bomu linapigwa. Hakutakuwa na sehemu ya kukimbilia. Yesu atakuwa ameshaondoka, amelichukua kanisa lake. Mnyama ataendelea kufanya kazi, ataendelea kuwatesa wanadamu, ataendelea kuwatesa wanadamu. Utateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita kila mahali, kutakuwa na njaa ya kutisha. Wewe kalongonda, wewe unayejifanya unajua kutafuna kuku, siku hiyo kutakuwa na njaa za kutisha. Wanadamu watatamani kulana wao kwa wao. Mwanadamu anamwendea mwanadamu mwenzake amle, na yule anayeenda kuliwa naye anatamani kumla mwenzake. Yaani kutakuwa na siku ya kutisha, njaa ya kutisha ambayo haijawahi kuripotiwa tokea dunia hii imeweza kuumbwa. Itakuwa ni njaa. Unaenda kwa wale walevi ambao umewanywesha pombe za kutosha, kwamba labda naweza nikapewa hata mlevi mmoja nikamtafuna nikamla. Walevi wale watakukataa siku hiyo, na wenyewe watakuwa na njaa, watakukataa na wenyewe watatamani wakutafune wewe. Utakimbilia wapi siku hiyo? Ni siku ya kutisha. Salimisha maisha yako kwa Yesu. Saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya kumpokea Yesu ni leo hii. Usisubiri kesho, usingoje kesho kutwa. Saa ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari, maji na mito vitabadilika, vitakuwa damu. Kumbuka kwamba anayefanya kazi ni mpinga Kristo, ni nabii wa uongo, ndiye anayefanya kazi kipindi hicho. Amepewa nguvu na shetani mwenyewe, amepewa nguvu na shetani. Maji yote yatakuwa damu, wanadamu watashindwa sehemu ya kwenda kunywa maji. Viumbe vyote vilivyoko majini vitakufa kwa sababu maji yote ya mito na bahari na maziwa yamebadilika kuwa damu. Epuka kipindi hicho, ni kipindi kigumu sana. Bwana Yesu sasa, maji yatabadilika kuwa machungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzangu walevi ambao mnanisikiliza hapa, ambao wamezoea kunywa kila mara wanakunywa, sasa maji yamebadilika kuwa machungu. Bia wakati huo hazipo, viwanda havipo. Utaenda kukurupuka kwenda mtoni kwenda kunywa maji, utakufa. Yale maji yatakuwa ni machungu, yataua kila mwanadamu ambaye ataenda kuyanywa yale maji. Ni nyakati za kutisha. Kubali leo kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe salama, uwe na amani katika maisha yako. Bila kufanya hivyo, jiandae kukutana kipindi hicho. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi kibaya. Wanadamu wote waliomkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wataingia katika kipindi hicho kigumu. Hakutakuwa na msamaha tena. Msamaha ni leo. Neno la Mungu, unaposikia sauti hii, usifanye mkoa mgumu moyo wako. Badilika leo hii, chukua maamuzi ya kuokoka. Haleluya, haleluya. Basi endelea kusogea taratibu. Yesu anatoa nafasi, anasema wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Mwamini Yesu. Tusogeleane watumishi wa Mungu, tusogee.